Kina dada hai, mimi ni Mwanaisha Chidzuga na hii leo niko naye Bi Getrude Mungai, mwamjua kwa mambo ya Mombasa Raha. Lakini leo swali muhimu zaidi tunajiuliza sisi kina dada, kina mama na pengine mashangazi zetu kule nyumbani, watoto wetu.
Mhm.
Wanawake siku hizi tumejisahau sana.
Mhm.
Tumejisahau, hatujipendi.
Mhm.
Tumejisahau, hatujitunzi.
Mhm.
Tumejisahau, tumekuwa watu wa kutoa zaidi, hatujui kupokea.
Mhm.
Mpaka sasa kuulizwa, hebu mdescribe Mwanaisha ni mtu aina gani? Pengine kwa waume zetu ama boyfriends wetu hawajui ni watu aina gani.
Mhm. Mhm.
Nategemea leo ameamka, kuna siku akiamka yuko hivi, kuna siku akiamka yuko hivi. Sasa tegemea siku hiyo ameamka vipi ndio atakumbuka asubuhi amweze kumdescribe.
Ehe.
Lakini kwa nini iwe hivyo?
Mhm.
Kwa nini tu sisi wanawake tusijiweze kuwa vile tu, just be happy, tuwe vile tulivyo.
Mhm. Mhm.
Sijisikii kulala na wigi sawa, nitatoa, ama sijisikii pengine kulala na makeup ambayo hairuhusiwi, lakini niko confident in my own skin, in my own space, bila kuwa na pressure kwamba standards ziko hapa, basi haya tunang'ang'ana kila siku.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa imekuwa kazi kwa mwanamke, si raha tena, ni kazi.
Mhm. Mhm. Kibarua so.
Kibarua.
Ehe.
Naam.
Okay, kama Mwanaisha alivyosema kwa majina naitwa Getrude Mungai.
Naam.
Mimi title yangu nilipatia Kizungu dada. Maanake naona Kiswahili nitapewa majina ambayo siyapendi.
Naam.
Nitaitwa kungwi, nitaitwa nini na mimi si kungwi. Ni clarify mapema hapa. Mimi ni lifestyle designer on sex and relationships.
Ehe. Naam.
Okay? Nina version ya kila mtu. Naongea na watoto wadogo ambao hawajabale, naongea na mama mzee ambaye yuko kwenye menopause.
Naam.
Popote pale mimi naweza kuongea na wewe.
Naam.
Okay, na kama Mwanaisha alivyosema kweli, kina mama tumejisahau, hatuishi maisha yetu, ama wanawake tumejisahau, hatuishi maisha yetu sisi kama mwanamke.
Naam.
Twaishi maisha kama umeolewa basi waishi maisha yako wewe kama mke wa ndoa, okay, ama maisha ya mumeo.
Naam. Naam.
Na kama wewe ni single mother, waishi kama maisha ya single mother, maisha yako yote yako centered around mtoto wako wa kike ama wa kiume.
Naam. Na kama hujaolewa maisha yako ni jamii inasemaje?
Ehe, jamii. Hata ukiwa huyo single lady pia
Naam.
kwa defined watu wana kama ufanya makosa ndio maana hujaolewa.
Naam.
Mwanzo uwe single na over 40 pia jamii yaleta shida na mashaka.
Ambao ana kasoro yule haoleki.
Ehe. Ehe.
Yuko too complicated.
Ehe.
Standards zake ziko, ama amesoma sana ama mjuaji sana.
Kabisa. Sasa mi naona ni ngumu Mwanaisha kumwambia mwanamke aliye na miaka 20, 21 mpaka 25 hapo ajijue yeye ni nani.
Na.
Manake maisha vile yanavyoenda, wapata experience fulani, waongeza, waendelea kukua.
Naam. Naam.
Sasa mimi pale nilipofika mwanamke wa miaka 46, najijua, najitambua, nimejipenda, ambavyo naweza kubadilisha nimevibadilisha, ambavyo siviwezi nimevikubali na naishi navyo na naenjoy maisha.
Naam. Naam. Naam.
Siwezi kukwambia Mwanaisha mimi kama naishi maisha ya bwanangu ama naishi maisha ya mwanangu ama naishi maisha ya babangu wala ya mamangu, naishi maisha yangu, lakini imenichukua muda kufika hapa.
Naam. Naam.
Wanielewa?
Naam.
Imenichukua muda na nimepata usaidizi kutoka sehemu tofauti tofauti. Usaidizi wangu wa kwanza mimi kama Getrude Mungai ni usaidizi niliopata katika the older woman in my life, ambapo kwangu si mentor tu, maanake it's more than that, namuita discipler.
Naam. Naam.
Nimedecide kupata usaidizi kwa mtu ambaye yanisaidia kama mwanamke na pia nisaidia kwa mwendo wangu wa Kikristo. Hasa mimi nasema sasa hapa maanake okay, maisha huenda yakiendelea kubadilika na kuna mengi bado ya kujifundisha, lakini baada ya miaka 40 I found myself.
Naam.
I like me.
Hiyo safari yako.
Whether you don't, it is fine.
Bwana Mungai amezoea sasa. Sasa turudi nyuma kidogo. Getrude wa miaka 20, kati ya miaka 20 hadi 25 au 30. Maana ndio umri sasa, kuna generation sasa watoto wa kike ama wasichana wanawake wako pale. Katika miaka yako 20 ulijifunza nini ama ulikuwa unafanya nini ambayo ukajiuliza ikakusaidia kufika kwa miaka 46?
Nafikiri miaka yangu mpaka nifike miaka 30 bado kulikuwa na lot of chaos.
Naam.
Maanake mimi niliolewa nikiwa na miaka 25.
Naam.
Hasa kuanzia miaka 25 mpaka 30 nafikiri kuko naishi maisha ya mume wangu, ambapo ni wengi tuko hapo.
Kwa hivyo uliolewa ukiwa mdogo kidogo.
Ni si mdogo, ngiwa kamili.
Na miaka 20 nasema.
Miaka 25.
25. Ehe.
Niliolewa nikiwa, niliposwa Februari, nikaolewa Novemba nikiwa na miaka 25.
Naam.
Hasa nikipata mtoto wangu mimi na miaka 26, bado mambo mengi najifundisha. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke wa miaka 30, bado kuna mengi ya kufundisha. Usiseme najua, hujajua. Suluhisho langu mimi ni kuwa wewe kama mwanamke uwe na mentor na mentee, uwe na mwanamke mkubwa akili pevu kukushinda wewe.
Naam. Naam.
Manake you don't have to repeat the same mistakes we made. It is silly. Mambo yameendelea, yamebadilika.
Naam.
Jitafutie mwanamke, aidha mkubaliane, haya mimi nakaa chini ya miguu yako nakubali kufundishwa.
Naam.
Na utafute mwanamke si wa mambo ya biashara peke yake. Maana siku hizi career women kila anayetafuta ni mentor. Nataka a business mentor.
Wa biashara, si kwa relationships.
That is good. That is good. But that's just one.
Naam.
Alafu hata kusaidia katika maisha yako mengine. Maana trust me, it's not just money you need. Wataka wisdom mwingine chungu nzima. Kama mimi sasa katika mambo yangu wale wadogo zangu sasa ambao nawamentor, nawafundisha mambo ya uke, ye wao ni wake na uke.
Naam.
Lazima uwe mke na mwenye uke. Tumeelewana?
Tofauti mke ni upi?
Mke ni mwanamke yoyote, uke dada ndio kibarua na kazi na shughuli chungu nzima.
Naam. Ehe. Zima. Naam.
Na siwezi nikasema mke ni kitu kimoja ukiwa nacho umekuwa mke.
Tupe mfano. Naam.
Uke ni wewe sasa kama mwanamke mwenye busara.
Naam.
Okay? Hakuna jina moja. Ni kama vile kawaida katika haya mafundisho yangu nikifundisha.
Unajijua kwa mfano, alafu usafi pengine unajua kujisafisha, mapishi kidogo, ama confidence ya kwamba najua and my imperfections are my perfections, si ndio?
Hata it's more than that. Confidence is part of it. Yes.
Naam.
Hasa uke ndo nasema ni ngumu sana kuelewa. Hasa naweza kukupatia example.
Naam.
Kama wewe ni mwanamke uliolewa, uke ni siri zako za ndani hupeleki nje kumwelezea kila mtu, hupeleki mitandaoni. Wewe ni mke mwenye uke, kama mumeo akija saa 6 za usiku humuoneshi una kifua, waja saa 8 za usiku, watuliza boli, wafundisha kwanza, waja kumwelezea kwa njia ya utaratibu. Wewe pia ni uke, kama mumeo wajua yo mangamanga huko, humkubali na humruhusi. Waona? Sijasema mke ni doormat, wakanyagwa tu vyovyote ulivyosema. Na sasa mke ni militant, ngumi mkononi, maneno ndio. It's a lot of things. Hakuna jina moja ninaloweza kudescribe uke ni nini. It's a number of things.
Naam.
Mwanamke pia uke ni kujikimu, kuwa financially liberated. Si jamani, mpaka chili cube. Chili cube hii ni ndogo, huwezi kuinunua.
Ndogo.
Hata haiuzwi moja moja, huuzwa kama 10 kwenye paketi. Wewe pia moja huwezi kununua. Mwanamke ni kujipatia, uke ni kujipatia shughuli. Okay? Na kujiamini.
Naam.
Usitake kuhakikishiwa wewe ni mrembo kila siku mvaa napendeza. Wewe vaa, jiangalie, kubali napendeza, shika njia nenda.
Naam.
Usingoje compliment kutoka. Na ukipewa compliment ukubali vizuri.
Kwa watu.
Useme wanidanganya.
Nzuri, ehe.
Hips, supporting documents nini na nini.
Jipende.
Hasa ni topic ambayo ni ngumu sana.
Naam. Ni ngumu, naam.
Hasa vile ninavyo describe mimi, ni wanawake wengi tumesoma na tunapenda kusoma vitabu, tusikiza.
Ambapo ni vizuri kusoma. Naam.
Hasa nikidescribe uke bila kuipatia naona kama siipatii uzito unaotakikana, ni kama vile the book The Secret.
Naam.
Walisema secret ni nini? It's a number of things.
Yes. Si kitu kimoja.
It's the same same thing na uke. Lakini naona siku hizi shida especially kwenye ndoa, wanawake wanaolewa hawana marriage stamina.
Naam.
Tuolewa tu manake ni mfano, ni trend, time imefika.
Ndio nilikuwa nataka niulize kwamba ulipoolewa miaka 25 kuna ile maajabu na zita shockers watu washakwambia kwa heri, zawadi hizo, baba basi nyumba hiyo kila mtu sasa ni wewe na mumeo. Wewe ulipoingia katika ndoa yako, yale ambayo mama maswala yaliyokushangaza kwanza, yale unayokumbuka.
Shock yangu ya kwanza kabisa niliona, maanake tulikuwa tumedate sisi kwa zaidi ya miaka 5. Tulioana on the fifth year. Nilikuwa nafikiri namjua, hakuna kitu kipya. Mwanzo kipelekwa mambo mafundisho yale ya unyagoni, mimi nilisema ndia puuzilia mbali. Nikasema mwanzo naolewa na Mkikuyu, hajui kitu, mimi niko sawa. Mpaka nilipoingia ndani ya nyumba ndo nilijua there's a difference between dating and marriage.
Ya kudate.
Kitu cha kwanza kabisa kilichonishangaza mimi na kunishtua, nilikuwa nafikiri vile ni mume wangu na si mume tu, ni rafiki, tutakubaliana kila kitu.
Naam. Kila kitu.
Hasa the first time alipoanza kunipinga, mara kwanza, mara pili, mara tatu, ndio alisema bas hanipendi, alikuwa anidanganya. Waona? Manake ilinichukulia muda mrefu sana mpaka kuja kujua uke ni to agree to disagree.
Yes.
He doesn't have to agree with you 100%.
Pia wewe si lazima mkubaliane, lakini kupeana space. Umwache yeye agrow kivyake na wewe ugrow kivyako.
Naam.
Nijipatie shughuli. I have a life.
Lakini vipi unaweza kuwa na sauti, uelewane, mwelewane bila kuonekana kwamba unadunishwa ama yaonekana kwamba unamdharau? Hiyo balance unaitafuta vipi?
Ni balance ngumu sana na inategemea ni upande gani. Ni upande gani? Ni upande wa kulea watoto, ni upande wa kulipa bills, ni upande wa chakula mnachokula, ni upande wa kuhusu relatives wenu. Kila kitu kina upande wake. Okay? Hasa hapa ndo nasema marriage hapa inakuwa kitu kama 100% lakini si 50-50. Tumeelewana? Kuna sehemu zingine za ndoa ama za mahusiano, yeye kama mwanamume yuwabeba 75%, wewe kama mwanamke wabeba 25.
Naam.
Na kuna sehemu zingine wewe wabeba 75, yeye abeba 25. Ndio maana mpaka leo kila mtu yataka usaidizi. Maanake hakuna mtu alokuja na curriculum akasema nikikupatia hii wewe kama mwenye mwanandoa utafaulu.
Naam. Utafaulu.
Circumstances na situation kawaida huwa ziko tofauti.
Lakini vipi tuweze kujipenda?
Ni vizuri sana kujipenda. Na kujipenda kwako ni kujipenda vipi? Okay? Kujipenda ni kujua wewe mwenyewe nini ni wataka. Wanawake wengi huja kwangu kwa mawaidha, ushauri.
Ushauri. Naam.
Na wao wenyewe hawajui wataka nini. Wa expect mumeo wajue vipi? Lazima ujijue. Hasa mimi huwa naambia watu, tafuta nafasi, ukae chini, ujipatie date wewe mwenyewe, date yourself. Take yourself out, ama nyumbani kwako tu, kaa watoto wapeleke kwa nyanya yao, ngoja bwanako kama ameenda safari, kaa chini utulize akili.
Naam.
Ikiwezekana uchukue kalamu na karatasi uandike, ama simu yako utake notes, ama kama ni kujirekodi, jirekodi.
Naam.
Alafu upate kujua, je, mume wangu yuwafanya hivi na hivi, mimi sipendi, lakini nataka afanye nini? Andika, text, record, okay? Na kama makosa ni hivi, mimi mwenyewe kama ni kupelekwa out, kudetiwa, mahali pa kuishi, mambo yote hayo amua. List yako inaweza kuwa kuanzia 1 mpaka 100. Andika kila kitu kinachokuja upate kujijua. Je, wajijua wewe mwenyewe? Wengi wetu hatujijui. Ndo nasema waja kwangu wameshanipa consultation, maana si bure. Usiniambie Getrude nitakununulia coffee. I'm done with coffee.
Coffee. I can buy myself coffee.
Pay consultation. Tukae chini uniambie.
Naam.
Lakini wengi wao hawajui what they want. How do they expect their men to know? Okay? Kama mimi sasa najua by now really tumeoana miaka 22.
Naam. Naam.
Bwanangu anijia saa 7 za usiku. Hakusema atoka wapi. Siwezi kosa usingizi. Nitalala mnono.
Lakini nangoja ukiamka.
Asubuhi nita expect aniambie kabla sijamuuliza.
Naam. Naam.
Lakini akijifanya hamnazo basi kutawaka moto. Lakini hii ni mipaka na mikakati niliweka kitambo. Si saizi huwezi kuamka.
Naam.
Mulipatana nyote manight runners.
Naam.
Alafu eti mumeoana wa expect awache. Itachukua muda. Ndio maana nikasema pale mwanzo mwanzo Mwanaisha, miaka 25, miaka 30, you still not solid.
Naam.
Bado hujajijua vizuri. Take the time to learn. Na pengine wasema life in general kwangu mimi it's about review method.
Yes.
Kama system yafanya kazi na kila kitu kiko sawa, endelea, jienjoy, jibambe.
Naam.
Lakini ukiona yenyewe hili lintendeka, mambo yamebadilika, badilisha.
Naam.
Kuna wanawake nakwambia wako katika ndoa kila siku wafunga virago enda. Kila siku packing my bags, I'm leaving, I'm leaving. They are serial leavers, but they don't go anywhere. Mpaka bwana anzoea, hendi popote huyu.
Zero leavers. I was like, ya kufanyia vituko, ya kalia time.
Mwanzo ukisema naenda, naenda kwa, ukija kupakia mizigo ambaye shika njia nenda, ndo huendi wakaa.
Ndio.
Okay?
Lakini kwenda kuna suluhisha anything.
Maybe not. Yategemea, is it life threatening? If it's life threatening, you have no business being in that marriage.
Inaenda.
Okay? Kama ni life threatening. Lakini kama vijijambo jambo eti anchelewa, alafu eti hajaninunulia gari. Okay? Wajua finances zake ama hujui?
Naam.
Kama wajua, utajua kama za kukununulia ama, lakini kama hujui na huyo ni mumewe, then there's a problem.
Pambana na hali zako yani. Hujui. Naam. Na.
Sisemi wewe ndo kasnoop ujue nini na nini, lakini you need to have a rough idea. You need to have a rough idea.
Lakini wanawake tunaruhusiwa kusnoop vile alivyosema, kwa mfano niangalie bank account zake. Mara mwingine atakwambia hana lakini anazo. Akanunulia nguo ya shilingi 1000 ndio kununua nguo yake ya shilingi 5000.
Basi hapo kuna underlying problems.
Sasa
Unanielewa? Marriage nyingi, Mwanaisha, huwa zina systems tofauti tofauti.
Naam.
Mimi nilipokuwa naanza haya mambo ya bridal shower, nilikuwa kila kila kwa bridal shower mawaidha eti mkuwe na joint account, mkuwe na joint account. Mimi tulikuwa hatuna joint account. Ngaja kaambia bwanangu, hii mambo ya joint account pengine yafanya kazi. Mbona kila couples wengi wanazo?
So,
Hebu tujaribu. Tukajaribu dada we. It backfired so badly.
Matumizi yako tofauti sana.
Ikafika tuko tofauti sisi, mipango yetu iko tofauti.
Naam.
Joint bank account haikusaidia mpaka ikafika wakati yeye akaacha kuweka, mimi hata hatujui hiyo bank account ilienda wapi, ilikwisha kifo cha sahau, and we have never talked about it.
Naam. Naam.
It has never worked for us. Okay, tukaa tuna system nyingine, yeye jua alipa hichi, mi nalipa hichi, mambo ya pesa, mpaka leo we are figuring it out.
Naam. Na mimi nalipa hivi.
Lakini twafika mahali hii system ya work tuachana nayo, iendelea. Mambo mengine ya tendeka twabadilisha, lakini tuna msimamo fulani, and that's all I'm saying. Huwezi kuwa na the first day of your marriage system the same imework mpaka 20 years over, it will never work.
Never. Kila siku unajaribu mpya.
It's about reviewing.
Reviewing. Okay.
Hii kama yafanya kazi endelea, isipofanya badilisha. Lakini kubadilisha yenyewe si kuwa na mpango huko nje, na sisemi mpango wa kando, yani kambe ehe.
Naam. Kuficha. Kuna plan B kwa kila plan A kuna plan B.
Ukiwa na plan B yamaanisha kuwa mguu mmoja uko ndani, mwingine uko nje.
Naam. Niko nje.
Mi nasema ni mumeo, openness helps. Na si openness kutoka kwako wewe mwanamke peke yako, nyote mwanamke na mwanamume. Kama ni mwanamke peke yake yuko open, mwanamume hayuko.
Mwanangu maana wanawake wengi wako very open. Sisi wanawake tunaojua.
Si wote dadangu, na sio kwa eti natetea wanaume.
Okay, baadhi. Acha niwape 60%.
Sikiza kwambia Mwanaisha, wanaume walianza vihoja ndani ya ndoa, mambo ya kucheat, mipango ya kando, si zaitwa nyumba ndogo, si zaitwa nini, walianza.
Naam. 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 Naam.
Wanawake wakaingia wajifungua kila kitu, wanaume wajifunga funga, wanawake wakaamka. Siku hizi nikwambie Mwanaisha, wanawake ndo the biggest cheaters, the biggest people wanajua kujiblock.
Naam. Naam.
Wanaume walianza, wanawake wakaichukua wakaiperfect.
Na kuendelea.
Sasa wanaume
Lakini inastahili.
wakiona cha mtema kuni. Do you know how many women wanalea watoto si wao?
Lakini kuna ile hofu. Naam. Wengi.
Walianza hasa yamewashinda.
Lakini utakosa kujua, visikio havifanani, pua tofauti, utajua si wako.
Ah, dada we, wanawake nakwambia.
Siri.
Nakwambia je, mimi zamani nilikuwa na nyanya mweupe kama mzungu, asha kuconvince.
Sorry nikuishia hapo sasa.
Story nkwisha. So hii mambo ya kucheat na nini na nini ni ubinafsi.
Naam.
Tusiseme ni wanaume peke yake, wanawake pia wacheat.
Lakini vipi tunajenga ile trust katika mahusiano kati ya wanawake na wanaume?
Ehe.
Nani atakana apeane zaidi, nani atakana aanze ndio wengine wafuate?
Hakuna mwingine apeane zaidi, hakuna mwingine apeane kidogo. Hasa nikupe, maanake mi ni marriage crusader.
Naam.
Hasa mifano yangu mingi itatoka kutoka kwa ndoa. Na kama wewe ni single usifikirie I'm a hater. I'm not. I'm just a marriage crusader, I had to take a stand.
Naam. Yes.
Nikwambie hivi, upande wa ndoa sasa, mimi wanasema ni givers gain. Mababu na mababu. Mi nakwambia Mwanaisha, mimi ni Mrabai. Watu wafikiria mimi ni Mdigo.
Naam.
Mimi si Mdigo mzigo.
Ufanana, unajua tumefanana sasa. Mdigo Mrabai lakini bado tunafanana.
Mimi ni Mrabai, Wagema specialist. Ukitaka pombe ya mnazi nitafute.
Usiende kule unataka kwenda, nishajua, nishakuona. Ati Mdigo mzigo mzuri.
Asa
Mzuri huu. Ushindwa mwenyewe.
hivi vita hamutaviweza. Anyway, hasa nikwambie, ndoa kwangu mimi naidescribe kwa mambo mawili.
Naam. Naam.
Ya kwanza ni givers gain. Mababu na mababu na mababu zetu, na sisi watu wa Coast, na sisi Mijikenda to be precise, tulilelewa wanawake twenda kuwahudumia na kuwatumikia wanaume.
Naam. Wanaume mabwana zetu.
Manyanya zetu ndivyo wanavyotufundisha, lakini siku hizi mambo yamebadilika, na sio kuwa tuacha mila, hatuachi mila.
Naam.
Things have changed. Zamani koko naexpectiwa ku nini
Mvue viatu.
na kuchoma matiti dada na mpikia bwana, hakuna kazi ingine. Nafanya housework, I'm doing the housework, I'm doing the kids and I'm doing the husband. I don't have a job.
Yeye akija miguu juu ya stuli vile, mme wangu chai.
Hapo basi hakuna kazi yote.
Hakuna kazi.
Lakini siku hizi mimi naexpectiwa nifanye kazi, mimi naexpectiwa nilee watoto, mimi naexpectiwa niwe smart, niwe nini, niwe nini. Mambo yamebadilika. Hasa ndoa siku hizi zimebadilika. Wewe kama bado unataka ndoa za mababu na mababu zako, jipange na mwanamke kutoka ushago, na bado utamtenda, maanake atakupatia unachohitaji.
Naam.
You are overly exposed. So nasema ni givers gain.
Naam.
Kila mtu anaingia kwenye ndoa aende akijua yuenda kupeana all the way.
Ujue mimi kama mwanamke nimebeba hii ndoa na mikono miwili na miguu miwili.
Naam.
Na wewe kama mwanamume you have to think the same. Umebeba ndoa na mikono na miguu na vichwa na kila kitu. Tumeelewana?
Naam.
Okay? Hasa hii ndoa hii iko na chance ya kusurvive.
Naam.
Lakini kama ni mwanamke ndo anaibeba peke yake, atachoka mgongo, ataiachilia.
Haiendi mahali. Naam.
Na kama ni mwanamume pia atachoka, ataachilia. Nimesema mawili, moja ni hiyo givers gain. La pili, ndoa ni 200%. Bwana yualeta 100% na bibi yualeta 100%.
Si 50, 50 50.
Eti mimi nishakwenda kazini, nishanunua unga na kipande cha papa na nazi, wewe pika, mtoto ni mgonjwa usiku, mimi si nilikwenda kazini, time yako.
Njoo upike.
It doesn't go that way. Eh? Na kuna mengine yaingiliana, kuna mwingine mwanamke beba kubwa, mwingine mwanamke, bora mkubaliane, this is the deal.
Kwa hivyo marriage sana ni teamwork.
If it's not teamwork, it's not gonna get anywhere. Ni teamwork na ni kwa kila mtu.
Naam.
Eh? Alafu kila marriage ni unique. Weza kusema okay, kawaida ya marriage ni bwana is the head of the family.
Yes.
Akiwa yeye ni head of the family, ajulikana kama yeye akona the financial muscle. Siku hizi tunajua vizuri sana mambo yabadilika.
Naam. Badilika.
Wanawake na mimi wanauliza mabwana wanaofikiria the man is the head of the family, the woman should be downplayed, wanauliza okay, na mtoto wa kike na kivulana, sawa, what do you spend more on education on the boy than the girl?
Naam.
Nasema no, nawapatia equal opportunity.
Haiwezi.
So I'm your daughter, umenipatia equal opportunity with my brother, why do you expect me to?
Yeah. Lakini mimi mkeo niwe.
And I'm not just talking about submission.
Naam.
Submission is totally different. Tumeelewana?
Naam.
Okay? Submission goes hand in hand with love. Kama hakuna penzi, hakuna submission.
Hakuna submission.
Tusidanganyane. It is fear.
Haiwezi. Waswahili wanasema kwenda kukawa kunarudi kawa.
Aha.
Nipende nikupende tupendane.
Kabisa. Eh?
Sasa ukinitenda nikutende tutendane.
Ni fear sasa hiyo. Eh? Hasa hiyo si submission nakwambia, ni uoga na kuogopa, and it's not respect.
Na naam.
Eh? So kama mimi nasema na nataka kurudia tena hata kama ni mara 10, nani watu waendelea kukua. Miaka 30, you're still finding yourself. Give yourself space. Expose yourself to as much as possible.
Naam.
Usi build walls. Okay? Haya, ukifika miaka 40, make sure you have somebody walking with you, older and wiser. Saa zingine we don't get that kind of advice from our peers.
Yes. Kweli.
They are in the same space. We are both hurting. Sote tumevyogwa na tukakanyagwa na tukapigwa mateke. We are hurting. You want somebody who's been there, done that, came out of it, and she's thriving.
Naam.
You learn from
Umegusia swala la kusema we are hurting. Marriages ni safari, mambo ni mengi, lakini ni wachache sana ambao wanaweza kusema I am hurting, wa accept kuna shida, nataka usaidizi.
many times we are. Dada we.
Especially wanawake tunaogopa rafiki zangu wataniambiaje, watanicheka. So uko pale pale unaumia, huwezi kupiga simu nyumbani, unatambua wafuata nini huku, tulikwambia.
Ki imagine mwanzo hii mambo ya nyumbani, nikipiga simu mimi kama mtoto, mama waniambia rudi huko huko, yakome.
Naam. Naam.
Kama wewe ni mama na una daughter and she needs you, usimwambie ah, si tushalipwa mahari, rudi.
Naam.
You didn't sell us. Mi wanaambia watu na ni vita napigana, ndio hii mambo ya dowry. Nakwambia Mwanaisha, yafaa uniletee hapa kila siku hii mambo ya dowry, kuuzwa, kuhesabiwa ng'ombe,
Naam. Zikishatolewa huwezi kurudi, maana hauna deni huku, ulibebeshwa.
walipa wale na machungu, mateso waletewa wewe.
Kwa wewe.
Things have to change. We've gone to a place where mambo lazima yabadilike. Eh, hasa vile wasema you are hurting.
Naam.
Okay? That's why you need an older woman. Si rafiki yako. You need your friend, yes.
Yes.
Mulie nyote, akwambie vile mumeo ni mbaya nini na nini, lakini akwambie so your heart can be soothed. Roho iridhike. Alafu uende kwa mwanamke mwingine akwambia dada, akufungue, umuona saizi yeye ndoa yake nda vizuri, akwambia mimi pia nilikuwa hapa.
Naam.
Kama vyombo kutupiwa nje pia nilitupiwa, lakini sisemi niko hapa, sikurudi kama ujinga, nilifanya hivi.
Ntupiwa. Lakini niko hapa. Naam. Ehe. Naam.
Na sasa waona siku hizi amenyoroka.
Amebadilika, ama ametulia, ama amekuwa better.
Ehe, ehe. Hasa mawaidha hayo ni muhimu.
Na kwa wanaume
Kwa wanaume nao ndio shida. Dada we mizigo, ndisema mdigo mzigo, hebu let's talk to men.
waja nayo.
Nakwambia manga na mgazija sitaletewa tena na marafiki zangu wa Kidigo, manake leo ninawaingilia. Sikiza nikwambie.
Naam.
Na sisemi nikiwa bias. Nimefanya hii kazi sasa zaidi karibu miaka 17. Si miaka kidogo. Nimeongea na watu wengi sana, mwanzo wanawake. Nimejifundisha zaidi kutoka life experiences kushinda vitabu nilivyosoma.
Soma.
Tumeelewana? Wanawake wako ready sana.
Ndoa nyingi zavunjika kwa sababu ya wanaume. Na sisemi hivi because I'm a man hater. I am not. I love my husband and respect him, but he's a man. He's not perfect. I have two sons. I'm a mother of boys. I respect the male species. Lakini when it comes to marriage, wao saa ingine ndo wanaifanyisha inakuwa nzito zaidi. Wanaume wana hii kitu eti mwanamke mmoja haizi kumtosheleza mwanamume. Mwanamume mmoja haizi kutosheka na wanawake.
Na mwanamke
Una hakika mwanamke mmoja atosheka na mwanamume mmoja? Una hakika? Na hicho unachokitafuta huko ushakiuliza ndani ya nyumba ukakosa?
kikosa
Na kama umekikosa, umeuliza sababu ni nini? We don't go that deep. Eti brother na gumzo mtaani, tukikaa mimi nenda raundi 7, huyu mwingine mmoja yenyewe amtoa jasho la hapa hapa, kwengine siwezi kusema. Waona, hawapeani mawaidha mazuri.
kwanza nzuri, wanapotezana.
Okay? In fact, hii mambo ya older woman, mwanamume yuhitaji older man more than the woman.
Na
Manake sisi pia hata kama ni marafiki tu tukaa chini tuongea, na si vyama vyote hizi group za wanawake ni za mushene ama mambo tu ya nini kuelezana mambo, hata nakosa words za Kiswahili.
ongea na kati ya kizungu ni sawa.
Tarnishing, talking badly, evil about men.
Yes, but no.
Si hivyo, wengine umapeana mawaidha solid. You have a place to vent na siri yako imefichwa. Wanaume wako na hiyo? Hawana. Wanaume kila mtu ni kivyake kivyake. Hata kama mambo ya sex techniques kwenda kujifundisha, enda kuangalia porn. What do you learn about that? You need a group of men to work with you. A man should also never walk alone. Lakini yeye ajifanya, na hata kama ni marafiki kuongea juu juu, they are lonely. Mkeo amebehave hivi, yeye ameingiza hasira, hajui, haendi kuuliza mtu ambaye anamwambia by the way, haya ndio mambo. And don't make a mistake of asking another woman.
Naam.
Feelings will be cultivated. Na hivyo ndo it starts with an emotional affair. Before you realize, uona huyu mwanamke huyu yuanisikiza zaidi kuliko mke wangu.
Niko ule uliokao nyumbani. Naam.
Ehe. Siku nyingine tutaongea kuhusu mipango ya kando.
Naam.
Huwezi kusema Mombasa raha kati ya wewe na mpango wako wa kando na mkeo ni the same. Si the same. Mkeo ako na lot of emotional baggage. Huu mpango wa kando kila ukimwona she's perfect.
Kazi ni hiyo tu.
Na by the way, wamlipa kama hiyo kupigia nduru kushinda huyu mwingine.
Hana hasara.
You paid for it.
Yes.
It's not natural, it's not normal. Amepiga nduru imebamba, you dropped a check. Kwa mkeo ni bure dada. Huchajishi chochote.
Hata ujitayarishi, uchangamki.
Hivyo hivyo na saa ingine wakata kuoga and she's okay with it.
Alafu kesho asema iko very boring. Hata alijiachilia, alianza kujiachilia nani kati ya mimi na wewe?
Eti hapo basi ndo nasema communication has to be top notch. Mkubaliane.
Naam.
Wewe jikubali na mimi nijikubali. Tukubaliane na tuamue tuko katika hii ndoa, si kuwa you're the best human being on earth and I'm the best. It's because we are two grown-ups who have decided to do the right thing. Kama ni beauty and falling in love, oh trust me, every time you step out there's always a better looking person if it's just about appearance.
Yes.
It's about commitment and investment in your spouse. It's not just hivyo hivyo.
Sasa unajua tukizungumza nawe tutazungumza mpaka saa 10 hapa. Tutamalizia na swala la investment kwa mpenzi wako, mkeo, mumeo. Wengi hawajui.
Hawajui kabisa.
Wanafikiri investment ni kupika chai, kupika sima, kusafisha nyumba.
Na
Haya basi ushakujengea nyumba ni sawa. Mke wangu kwa salama, oh, nguo ninakununulia, rinda, poda hizo, huna shida, gari wataka shika. Is that how you invest in a relationship?
No. In fact, to me, the biggest investment a man can make or a woman can make has got nothing to do with money. Kama mimi kama Getrude, okay? Na sitaki kutoboa siri nyingi sana, lakini nilidecide, in fact watu wakiniita celebrity wanaona kambe hawanijui.
Hawakujua.
I'm a public figure. I'm not a celeb. You understand? I'm a public figure. Na sio eti kuwa nakataa status. Manake kuna vijambo jambo vingi ambavyo sifanyi. Lakini I'm a public figure. I'm a TV personality, I'm a radio personality, I'm all over the place, so I'm a public figure.
Naam.
Haya, kuna mambo fulani nahitaji. Okay, mwanzo mume wangu yuhitaji kutoka kwangu.
Naam.
It doesn't cost money. Na hapo ndo amenishika. Manake kitu chochote kutumia pesa nakwambia ni rahisi, lakini if you have to put an effort without using your money, ndo utakuja kugundua mtu na kumjua kiundani.
Naam.
Okay? Hataki aje nyumbani to a diva wife looking like this. Trust me, I've done this for you.
Nyumbani sina makeup kama hizi. Na hii nywele itavuliwa iwekwe chini.
Wewe sasa, this is me.
You understand? Yes. Okay, hataki diva, slay queen, celeb, hataki kujua. I'm his wife. I come raw. That's all he wants. And so does my kids. Unanielewa? Alafu pia hata kama ni investment kwa ni nyumba yangu, hataki kuja kukute bibi mfanyakazi amefanya hivi, mfanyakazi amefanya hivi. Okay. I put systems in place, but then sipendi kuosha vyombo na sioshi, sipendi kunini, hata underwear simuoshei. Ana mikono bwana, tusisumbuane akili. Who said I have to wash his underwear?
Naam. Ati ndio mapenzi.
I can do bigger. Mapenzi gani?
So
He's a big boy, he can wash his own underwear.
ambaye anipenda mpaka nifulia za ndani.
Lakini wewe ka penzi lako la kumwoshea underwear, God bless you.
Oh.
I don't do it. And I will never do it, and it's not a secret.
Naam.
You understand? Okay, lakini chakula chapikwa to his liking.
Naam.
Hapo, see, I have never stopped because he cares and that's what he likes. Okay, naweza kufanya kuandika chef anajua kupika kunishinda, lakini haitakuwa the same.
Lakini haitakuwa same na vile umepika wewe. Naam.
Ni Mkikuyu dada kutoka Gikambura, Kiambu somewhere. Githeri yake kuna style fulani apenda ipikwe, nitaipika hivyo. Chapati zake ziwe na malenge, nitazipika. Si mpi mfanyaji kazi, lakini mfanyikazi atakonda, atakanda, atatia tabaki, mimi nitachoma.
Naam. Naam. Inaitwa working smart.
Wanielewa? He expects.
Yes.
Okay? Haya, upande wa bedroom, he wants me to bring it.
Yes. Hiyo ndio headquarter yako sasa.
Kabisa.
You are the CEO.
Ehe. He's expecting a one-stop shop.
Yes.
I drop it like it's hot. He likes that. It doesn't cost me money. That's what he expects from me. Na mimi pia kuna vitu na expect kutoka kwake.
Na.
It doesn't cost him money.
Naam.
Hii mambo ya pesa naona pia pesa ni nzuri na sisemi ni mbaya, zafanya maisha yawe na raha zaidi.
Naam.
Tumeelewa, lakini what I want from my husband, it will not cost him money.
Naam.
I want him to provide leadership, I want him to provide security, and I want him to provide direction.
Naam.
Kwangu mimi kama Getrude Mungai, asiponipa hizo tatu, yonipotezea wakati. Si bwana bwana hajielewi, hajielewi, umwambie hivi hivi hajui nini na nini, hajui mipango, hana aniumiza kichwa.
Mnazunguka pale pale tu, nachosha.
Si me, I'm doing my part.
Naam.
Nachoma matiti nampikia. Asianze hizo zingine apange, he's the man. I want to live and I know I'm secure.
Naam.
As a public figure, sitajua, okay, how they've seen me boarding the air, they need the plane.
Naam. Naam.
So ajua bas, my husband here is running wild. I want to come, there's no scandal.
Naam.
Okay, and he's holding forth for me. That's what I expect. So vitu unavyotaka, lazima wewe ujue wataka nini, then you communicate.
Yes.
Si umefura hapo kama andazi. Akikuuliza una nini, you're wasting time.
No.
Life is too short.
Talk to him, tell him as it is.
Exactly.
Akasirike lakini amesikia.
Find a way. Find a way. Kila ndoa ina njia ya kujua, okay, kukiwa kumeharibika, this is the approach we use. Don't leave it open.
Naam.
Put systems in place. Okay? Na, but then if hata hiyo it's not bulletproof, bado vijijambo vitatokezea, lakini you're solid. Wajua hapa ni msukosuko, okay, huu leo ni msukosuko mkubwa, it will take us time, but we will recover. You see, watu wengi wajua kukiwa na msukosuko as in they are done.
Wengi wanakimbia, wanaogopa kuface shida, kudeal nazo.
Ehe. Ehe. Exactly. Ama wafikiria ni wewe peke yako. Kuna mambo watu wamepitia na ukiwaona saizi huwezi kuamini. And that's why as a man he needs to be working with other men. And as a woman you need to have an older woman.
Naam.
There are so many other systems, but I've tried this and it works.
It works. Kumalizia tu sehemu hiyo ya mahusiano, kuna swala la umesema tunahitaji watu viongozi wa kusaidia. Wengine wanafikiria ukishafundishwa kitu, ukishafundishwa ile kabla hujafunga ndoa, mmepelekwa kule kwa makongwe, kwenda huko mfanyishwa vitu vyote.
Mshapelekwa Msondoni. Mwanzo wewe Mwanaisha hujaniambia ulipelekwa Msondoni. Wamuona kila nikimuuliza huu ufanya hivi.
Kuna kiapo unachukua mwingine hasemwi, itabidi alipie, anione chemba.
Ehe, eh.
Hatusemi tunafanya. Sina maneno ya kuexpress, uje tufanye.
I hear.
Sasa ndio maana ukiniuliza nakwambia
Ehe. Eh. Kwa hivyo mimi ndo vunja mila zote.
sasa umevunja. Sasa sisi bado
Ndio maana sijiiti kungwi jamani, najiita lifestyle designer sex and relationship.
bado ungepigwa fine nyingi sana.
Utanipeleka wapi?
Ungelipa fine. Kila ukisema mambo utalipia hii.
Walinifuata.
No.
Ngambia tulizeni boli. Nani aliona kwenye msondo wake mimi?
Sasa mimi ni yule tusipeleka kule msondoni unyagoni tukafungiwa huko.
Ehe. Hawa these are the silent killers. You see?
Sisi hatusemi.
Mwanzo ukionekana mimi na Mwanaisha na Getrude kwenda kumfundisha Mwanaisha tabia mbaya. Huyu ndo kiongozi huyu.
Sasa Anichomea pisha. Mimi si kiongozi raha lakini. Hapo raha jipe mwenyewe.
Ehe. Hapo basi.
Mengine baadaye. Sasa kwa hivyo mbali na kufundisha zile siku za kwanza, tunahitaji all the way
Ehe. Throughout. Life is about learning. Hata mimi usinione hivi, I am open to learn. Kama saizi my mambo ya quarantine, lockdown, corona, nimeanzisha nini sessions on WhatsApp ambazo napata from different countries.
Na. Na.
My biggest group right now is South Africa. Unaelewa? Usiweze kusema bas mimi leo nimeshasoma hakuna kitu. Life is about as long as you're living, there's something to learn and you have to open yourself to learn.
Hakuna mjuzi wa vitu vyote. Naam. Hii COVID mwanzo umesema saizi as much as kidogo imelegea legea, lakini tunakaa bado nyumbani sana. Tumepika, tukatoma, tukasugua, tukacheza, tukaoga. Mpaka nipo kwa mazoea sasa. How do you make things special?
Ehe.
Tutaongea maana sasa ushafanya kila kitu sasa.
Kila kitu. And you are burnt out, alafu pia una wasiwasi pia.
Tufanyeje? Wasiwasi, naam.
You're talking about me, that's exactly how I started with COVID. Already Feb ilikuwa stressful, stressful month. Nijiandaa na Valentine, kaleta mzigo wangu unkwama mpaka leo sijaupata.
Naam.
So you can imagine the kind of investment. Alafu haya March lockdown, quarantine, kichwa kuna chanizungusha hivi. Kulala dada kuko silali.
Naam.
Of course, hakuna mambo ya kujipodoa, umeachilia freestyle, that is okay for a while.
Naam.
We don't have to put up a pretty face kila siku.
Isiwe mazoea. Naam.
Au we get broken. Na sisi si pia, wanawake pia, wanaume pia.
Naam.
And I've talked to so many people and I've counseled so many people. Kuna wakati hata ukafanya nini huwezi kujiinua.
Naam.
You need a duvet day. I hope it's a day, not a week. Wataka kulala tujifunike from the world.
Na si day nzima basi, at least toka ukaoge.
Me I do hata 2 days. Kwani I'm a human being. I'm not made of wood. Si mwili wa mbao huu na roho na machozi dada.
Basi toka uoge kidogo.
Yani uzuri sasa mimi nikiwa on my duvet day, my husband is up and running, hapo aletewa break. Maana he knows and he's giving me space.
Yeah.
Hata akiniuliza, "What's the matter? Is there anything?" He can't do anything.
Anything.
I need to sort it out from within. I do that quite a lot. Maybe it's a point of weakness, but I'm saying that ndo mwingine, mwanamke mwingine asisikie akasema, "Ah, kumbe hii ni mimi peke yangu." Ah, ah, we are human beings, especially wanawake. We get overwhelmed.
Yes.
I lose it. Once in a while I lose it, but I have good people to help me come out of it. So my duvet day, me enjoy those days.
Naam.
They don't come often, but when they come, they hit so bad. I have them.
Okay.
You understand? I am left to my thoughts. I'm left to my space. My family supports. People sometimes come and sit in my bed just to talk to me, or some, "Mommy, have you heard this song?"
No.
You know, they know I'm going through something. I snap out of it and life continues.
Okay.
It is normal, Mwanaisha. We hatuwezi kusema twaweza kuwa hivi saa zote.
Naam. Huwezi, huwezi.
Ehe, okay. Lakini nawe iwe hiyo siku moja, siku mbili, wiki tops, snap out of it.
Isiwe mazoea.
Allow people to help you out of it.
Utachosha.
Okay? Haya. Hasa ikifika wakati huo bora communicate. Like for me, I tell nani, my husband, that it will pass.
Naam.
This is I need to deal with this. Lakini mwelezee, usimfanye yeye ni part of your, ama yeye ndo adui wako zaidi. It is normal. Wanawake go through that, wanaume go through that.
Naam.
Just know there's someone you can lean on, you can confide in, they can help you.
Naam.
Okay, me, I have a strong group of women around me and they pray.
Naam.
We pray. They pray for me. I just need to send an SOS. As in, things are thick.
Yeah.
And they'll check on me and they'll pray for me, they'll send me, they know me, so they will know how to handle it. It's important. Lakini ukijifanyia mwenyewe, ama saa zote you're perfect, utakufa nakwambia. Kabla siku zako hazijafika.
Na hiyo ndio parting shot yetu sasa.
Ehe.
Yeah, hakuna aliye perfect. Be you, do you.
No one is. Yes.
Lakini pia usipitishe kiasi. Jaribu kutafuta balance.
It's all about balancing.
Ya Gari anasema hata yeye vile vile na mambo yake, Mombasa raha, watuambia kile kitu, lakini hata yuko na siku zake.
Ah, nikwambie, multiple orgasm haifanyi kazi. I needed to sneak that in. She was not going to ask.
Ah, jamani. Naogopa. Sasa kama Mwanaisha kwa nini?
Hata na wanaonijua wote wanajua an orgasm a day keeps the doctor away.
Na
No, when it's duvet time, you just need the duvet.
The duvet. Na basi Getrude, asante. It was a nice conversation.
Thank you.
Lazima tukuhost tena.
Of course.
Yeah, unajua mambo ni mengi. Basi unajua sisi tukianza tutazungumza tu.
Mengi sana. Mengi sana.
Unaweza kuna mmoja mpaka nitakuita siku moja. Hii mambo ya kwamba.